Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar.
Hafla ya uapisho wa Seif imefanyika Ikulu visiwani Zanzibar mbele ya Rais Dr. Hussein Mwinyi ambaye amesisitiza utayari wake wa kushirikiana na kiongozi huyo wa upinzani katika kuendesha serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar.
Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana na tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza licha ya madhila yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita.
Seif amekula kiapo baada ya kuteuliwa na Rais Hussein Mwinyi kushika nafasi hiyo kufuatia chama chake cha ACT Wazalendo kukubali kushirikiana katika serikali ya awamu ya 8 baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28.
Chama kimoja kupitia na ni makamu huu wa kihariri hapa Tanzania nafasi ya rais ya wakati ule kulikuwa ni chama cha CUF. CUF wakati ule uwenyekiti Mheshimiwa Lipumba pia na Maalim Seif walikuwa.
Kizazi cha leo cha Wazanzibari ambao asilimia 93 wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano, kinayo dhima ya kipekee ya kufunga ukurasa wa uhasama na chuki na kufungua ukurasa mpya wa upendo na maridhiano.
Maridhiano ya kweli na mshikamano ndiyo mambo makuu yaliyokusudiwa katika uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Tumelazimisha kusimama kuendelea kuwatumikia.
Makamu wa kwanza wa Rais Seif Sharif Hamad ameeleza japo haikuwa rahisi kuyafikia maamuzi haya, lakini imebidi ili hayo yatimie na kusisitiza uwepo wa utayari wa kisiasa.
Tatu, nakishukuru sana chama changu ACT Wazalendo kwa kuwa na imani na mimi na hivyo kunipendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mwisho lakini si